Tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1972 huko Armero nchini Colombia alizaliwa binti mmoja anayeitwa Omayra Sanchez. Huyu binti alifanikiwa kuishi miaka 13 pekee toka kuzaliwa kwake na jina lake limekuwa maarufu sana nchini Colombia. Ni nini ambacho kimetokea mpaka huyu binti alifariki akiwa na umri mdogo kuwa maarufu? Nisikilize nikupe kisa hiki kizito na cha kuumiza moyo cha huyu binti Omayra Sanchez. Armero kwa sasa ni manispaa huko Tolima nchini Colombia. Miaka ya 80 Armero ulikuwa ni mji mdogo tu ila uliojengeka vya kutosha. Kulikuwa na hospitali, shule, kanisa kubwa, majengo makubwa na ofisi za serikali na binafsi, viwanda vya kati na viwanda vikubwa, na kila kitu kilipambwa vizuri kiasi cha kwamba likabatizwa jina na kuitwa Armero ni jiji jeupe. Kama ilivyo ada, kwenye milima mirefu kuna kuwa na vilele vya hapa na pale vya volkano. Hapa kwetu mlima Kilimanjaro una Kibo, Mawenzi na Shira, vyote hivyo kwenye safu ya mlima wa Andes. Moja ya kiota chake chenye volkano kinaitwa Nevado de Ruiz. Kiota hiki kinapatikana Tolima, Colombia, na ndani ya Tolima ndipo iliko Armero. Hiki ni kilele ama kiota cha volkano cha Nevado de Ruiz, kiko kilomita 48, japo wengine wanasema ni kilomita 47 tu kutoka mji wa Armero. Wakati huo watu walikuwa wakitoka mjini Armero kuelekea ilipo Nevado de Ruiz, walikutana na mashamba ya pamba, makazi ya watu, watu wenye furaha, watu wenye shughuli na kufurahia mji huo uliopambwa vizuri. Siku chache kabla ya Novemba 13 mwaka 1985 kulitokea mitikisiko ya hapa na pale eneo lenye volkano. Kabla ya hapo tayari taarifa kutoka mamlaka za hali ya hewa nje na ndani ya Colombia zilitoa tahadhari za kuiomba serikali ya Colombia kuwahamisha watu waliokuwa wanaishi karibu na eneo la Nevado de Ruiz. Tahadhari ile ilipita kama sauti, haikutiliwa maanani kwa vitendo. Mara kadhaa watafiti walifika eneo husika na kuondoka wakiwa na wasiwasi mkubwa kuwa kuna hatari ilikuwa njiani inaikaribia Nevado de Ruiz. Wananchi waliambiwa watulie tu, na hizo ni taarifa za propaganda, hakuna hatari yoyote itakayotokea. Ilipotimu usiku wa saa 3 Novemba 13 mwaka 1985, wakazi waliokuwa karibu na Nevado walishuhudia miale ya radi, ngurumo za kutisha na mitikitiko mithili ya tetemeko la ardhi kutoka kule kwenye eneo la volkano. Kilomita nyingi kule ulipo mji wa Armero, kadhia hizi zilisikika, ila si kwa kiwango cha kuatisha. Wengi walioamka muda huo walirudi kulala na waliokuwa katika shughuli zao waliendelea na yao. Ghafla vishindo mfululizo vilipasua anga. Mvua kubwa sana ilianza kunyesha. Volkano ilikuwa imelipuka kwa kiwango cha kutisha sana. Theluji iliyochanganyika na tope la moto pamoja na vipande vya miamba viliruka na kuteremka kwa kasi kutoka vilele vya Nevado de Ruiz. Mchanganyiko wa haya yote ulishuka kwa kasi ajabu mno, labda kwa sababu ya ile mvua kubwa, ukasomba miti na kilichokuwa mbele ya kila kilichoelekea kwenye vijito, hali ile iliyogeuka kuwa kama mafuriko ya tope zito lenye maporomoko kibao. Mafuriko hayo yalipoingia kwenye makazi ya watu, yalisomba nyumba, mashamba, madaraja, magari, miti, wanyama na watu. Kwa namna yalivyokuwa yanakuja kasi na namna huduma ya mawasiliano ilivyokuwa miaka hiyo, wakazi wengi wa Armero hawakujua kilichokuwa kinaendelea mlimani huko. Wachache mno waliopata taarifa kwa kupigiana simu na kujaribu kukimbia makazi yao waliokoka. Wengi waliotoka na magari yao ili kwa kiwewe waligonga watu barabarani katika hali za kuokoa nafsi zao. Wengine katika hali ile ya kiwewe, katika hali ya kujaribu kujiokoa, maskini ya Mungu, mafuriko ya tope zito la moto yaliwafunika bila huruma. Ilichukua muda wa saa 2 tu kwa volkano kulipuka na kuzamisha mji wa Armero kwa 85%. Watu zaidi ya 23,000 inasemekana walikufa katika mlipuko huo na vijiji 13 vilifekwa kama mzaha. Unaambiwa ni 5% tu ya wakazi wa hapo ndio waliokolewa wakiwa na majeraha ya kutibika, na wengi wao yakiwaachia vilema vya maisha. Achilia mbali, wengine waliathirika kisaikolojia. Omayra alikuwa miongoni mwa watu waliokumbwa na mafuriko haya. Alikuwa msichana wa miaka 13 tu wakati huo. Siku ya tukio, Omayra alikuwa na kaka yake pamoja na shangazi yake. Mama yao alikuwa amesafiri kwenda mjini Bogota kibiashara. Ghafla nyumba yao ilipigwa kwa kishindo na kila kitu kilitawanyika. Heka heka za kujinasua kutoka kwenye tope wakati ikititia na kuzama zilipamba moto. Kila mtu alipambana kivyake. Baada ya saa kadhaa kupita, Omayra alijikuta amenasa kwenye tope ambalo chini ndiko nyumba yao ilikotitia na kutawanyika. Alifunikwa hadi shingoni na takataka nyingi mbali na tope lenyewe. Waokoaji waliokuwa wameshamaliza kufika eneo la tukio waliuona mkono wake ukiwa umekamata kipande cha mti mwembamba. Walijaribu kumnasua, wakamfukua hadi kiunoni, wakaishia hapo kwa kuwa haikuwezekana tena kumtoa Omayra. Kila walipojaribu kumvuta hakutoka. Mbaya zaidi, maji yaliyojitenga na tope yalianza kuja juu. Walihofia angezama, hivyo wakamrushia tairi ili asizame zaidi. Haikusaidia, maji yaliendelea kuja juu pole pole. Eneo zima lilijaa vilio vya hofu, maumivu na kuomba msaada. Vifaa vilikuwa duni mno na waokoaji walikuwa wachache kulingana na idadi ya watu waliokuwa wakihitaji kuokolewa. Helikopta mbili tu zilizobeba majeruhi hazikutosha hata kidogo. Ajabu, Omayra alikuwa mwenye matumaini sana. Katikati ya hali ile aliimba, alizungumza na waokoaji, alikubali kuhojiwa na waandishi wa habari, aliomba kupewa maji, biskuti na soda. Alikuwa mwenye matumaini ya kutoka kwake yeye kuwa mzima baada ya kusombwa na tope lile lilimaanisha uhai. Alitaniana na kucheka na waokoaji waliokuwa wakitafuta namna ya kumtoa Omayra Sanchez. Muda ulizidi kukatika bila mafanikio. Waokoaji waligundua hawawezi kumtoa Omayra pale alipokuwa amekwama. Ilionekana miguu yake ilikuwa imejikunja huko chini mithili ya mtu aliyepiga magoti. Njia pekee ilionekana kufaa ilikuwa ni kuikata miguu ya Omayra ili ibaki huko chini na yeye atolewe. Tatizo likawa, wangemkata na nini? Wangemkataje katika hali ile na mazingira yale? Ilikuja kugundulika baadaye kuwa marehemu shangazi yake alikuwa chini huko akiwa amebanwa na matofali, alikuwa amekumbatia miguu ya Omayra kwa nguvu mno. Ndiyo sababu ya Omayra kukwama akiwa amepiga magoti. Taratibu uchangamfu wa Omayra Sanchez ulianza kupotea. Hofu ya kifo ilianza kumvaa. Maumivu yalianza kuzama mwilini mwake. Alianza kulia na kusali kwa sauti. Hii iliongeza simanzi kwa waokoaji. Hawakujua wafanye nini tena kumsaidia Omayra. Iliumiza mno kushuhudia kutetereka kwa binti huyu mdogo. Saa zilizidi kukatika, Omayra akiwa vile vile pale pale. Kila walipojaribu kumvuta, maji yalikuja juu naye akadidimia kwenda chini zaidi. Mikono yake ikaanza kufa ganzi na kupata rangi nyeupe. Akaanza kuchanganyikiwa na kupayuka. Kuna nyakati aliomba wamtoe kwa kuwa angechelewa kwenda shule na mwalimu angemwadhibu. Hali ilipozidi kuwa tete, siku ya tatu tangia kunasia pale ardhini, rangi ya mwili mzima iligeuka kuwa nyeupe na macho ya Omayra yalianza kuivilia damu. Wakati huo binti aliacha kulia na kutapatapa. Alianza kuaga watu akiwemo mama yake ambaye alikuwa mbali na upeo wa macho yake. Ni kama vile maumivu aliyokuwa anayasikia yalikuwa makali mno. Alikuwa ameteseka kwa zaidi ya saa 60, siku karibia tatu za mateso makali ya huyu binti Omayra Sanchez, mpaka alipokuja mwandishi aliyeitwa Frankie Foma. Mwandishi huyu wa habari na mpiga picha wa Kifaransa alifika Armero alfajiri baada ya safari ya gari ya muda wa saa 5 na kuchapa mwendo wa mguu kwa saa 2:30 akitokea katika mji wa Bogota. Alipofika eneo la tukio, huyu mwandishi aliishiwa nguvu. Hali ilikuwa mbaya kuliko alivyokuwa akifikiri wakati yupo njiani. Alivisikia vilio vya watu waliopigania pumzi zao za mwisho. Ilitisha, ilisisimua katika namna ya kuogofya sana. Akiwa amepigwa na butwaa, mkulima mmoja alimuita na kumwonyesha mahali alipo Omayra. Alimkuta peke yake. Wakati huo waokoaji walikuwa wanahangaika kusaidia watu wengine pia. Wafanyakazi wachache wa Red Cross walikuwa wamejaribu kuomba kuletewa pampu ili kufyonza maji yaliyokuwa yanapanda juu polepole alipokwama Omayra. Ombi lao halikutekelezwa. Katika mahojiano, mwandishi Frankie aliongea huku machozi yakimtoka. Alisema alijihisi asiye na msaada wowote alipomtizama Omayra. Alivutiwa na namna alivyokuwa katika hali ya kujiamini na kuamini angetoka pale salama. Alishuhudia pia hali ya Omayra ikibadilika na kuwa mbaya. Alishuhudia machozi ya maumivu na namna mwili wake na macho yake vilipoanza kuivilia damu. Pamoja na yote, dakika ngumu na chungu mno kwa Omayra zilikuwa zenye utulivu wa ajabu. Msaada pekee aliyouwaza ni kujaribu kutunza kumbukumbu za nyakati za mwisho za binti huyu. Alimpiga picha huku roho ikimuuma mno. Alifikiria tu pengine picha hiyo ingetoa mwamko kwa serikali na watu nje ya Armero kuwahi kutoa msaada. Omayra aliwakilisha maelfu ya watu wazima na watoto waliokuwa wamekwama kwenye tope zito na kufariki pasi msaada wowote. Ndivyo ilivyo mpaka sasa. Omayra amebaki kama kielelezo cha janga hili. Novemba 16 mwaka 1985, saa 3:45 asubuhi, Omayra alifariki dunia. Ilikuwa ni saa 3 tangu Frankie awasili eneo hilo na dakika chache tu baada ya kupigwa picha. Naam, na hii ndio historia fupi ya huyu binti Omayra Sanchez anayetoa watu machozi Kila baada ya kusimuliwa na kusoma vitabu vyake. Zipo filamu kadhaa zimeigizwa kuhusu jiji hili la Armero na kumbukumbu mbaya kabisa kwa Colombia. Kwa sasa mji huu ambao kwa asilimia 85 umezama na hawaishi watu zaidi, yamekuwa kama kivutio cha watalii wanaotembelea nchini Colombia, na picha kubwa ya Omayra imewekwa kama kumbukumbu ya watu wote waliopoteza maisha katika janga hili. Ulikuwa nami katika makala hii ya matukio makubwa, Hussein Omar Molito na kameramani Sunna Smile. Mpaka wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji wa vipindi vyetu vingi. Usisahau basi kusubscribe channel yetu ya Molito Updates. Kama umefanya hivyo na kushukuru. Kama bado unayo nafasi ya kutusapoti kwa hiki tunachokifanya. Like, comment, share kama umependa. Mpaka wakati mwingine, chao.